TV.
Naitwa Mrakibu Shabani Marugujo, ni kamanda wa mkoa wa Morogoro wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ndugu wanahabari, asanteni sana kwa kufika kwenye ile eneo la tukio. Tumekuwa na wito wa tukio la watu wanne kuzama katika mto huu majira ya saa 2 na dakika 19, na tulitoka kituoni na kufika hapa majira ya saa 2 dakika 31 asubuhi. Baada ya kufika katika eneo la tukio, tuliendelea na taratibu ya operation za utafutaji na uokoaji na tulifanikiwa kuwatoa watu watatu ambao tumewaopoa miili yao, ambaye mmojawapo aliyehusika ni Hasnat Julius Thomas mwenye miaka 6, jinsia ya kike, na mwingine ni Teresia Hadofu miaka 73, na mwingine ni Mwanahamisi Isa ambaye ana miaka 35, ambao mwili huu ndio mwili pekee ambao mpaka sasa hatujaupata, na tuendelea na shughuli za utafutaji na uokoaji, na tunahakikisha kwamba zoezi hili tunaendelea kulifanya kwa uwezo mkubwa na weledi mkubwa sana, ili tuweze kufanikiwa kuopoa mwili huo na hatimaye kuwakabidhi wahusika. Miili ya watu wawili iliyopatikana tayari tulisha ikabidhi kwa ajili ya kupelekwa mochwari na kwa ajili ya kukabidhiwa ndugu na taratibu zingine kuweza kuendelea. Katika tukio hili mtu mmoja ndiye aliyeweza kuwa manusura, ndio majeruhi aliyetokea, anaitwa Bwana Sengo Hamisi mwenye umri wa miaka 47. Yeye ni kabila ni Mpare, ndiye mtu pekee aliyeweza kunusurika katika tukio hili baada ya wakati kufanya jitihada binafsi za kuweza kujiokoa aliweza kupanda katika mti mrefu, na baada hapo kukaa kwenye mti muda mrefu ndipo aliweza baada ya maji kupungua ndio aliweza kushuka na hatimaye kupelekwa hospitali.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.